Na leo mfahamu Elon Musk, binadamu kutoka sayari nyingine. Na mnamo Mei 30 mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya kukumbukwa sana tena katika historia ya sayansi ya anga ya astronomy duniani kote. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kufanikiwa kwa chombo maalum kiitwacho Falcon 9 kufanikiwa kuwapeleka salama kabisa wanasayansi wawili waliokuwa wanafahamika kwa majina maarufu sana duniani kote kama Doug Hurley pamoja na Bob Behnken kwenda kwenye kituo cha anga cha kimataifa, yani International Space Station, almaarufu sana kama ISS. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo ile akaunti yetu pendwa ya Global TV Online inayopatikana kule Instagram, na inasoma kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Hii ilikuwa ndiyo safari ya kwanza kabisa kufanywa na kampuni binafsi. Yaani tangu kuanzishwa kwa safari zote za anga, hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kwa kampuni binafsi kuchukua majukumu ya kuwasafirisha kwa mafanikio binadamu kwenda nje kabisa ya dunia mpaka ISS, yani International Space Station. Na ikumbuke kwamba safari zote za awali zilikuwa zikifanywa na shirika la utafiti wa anga la Marekani linalofahamika sana kwa jina la NASA, yani NASA. Waliowezesha safari hiyo ya kihistoria ni kampuni ya SpaceX inayomilikiwa na binadamu kutoka sayari nyingine. Na binadamu huyu si mwingine bali Elon Musk. Ndiyo, ni Elon Musk, mfalme wa sayansi ya kizazi kipya kabisa na binadamu kutoka sayari nyingine. Nina imani kubwa kabisa unanielewa vizuri ninapozungumzia habari ya binadamu mwingine wa kutoka sayari nyingine kabisa mbali na duniani. Na ya kwamba unaweza kushangaa kwa nini bwana Elon Musk anatukuzwa sana kama mfalme wa sayansi ya kizazi kipya na binadamu kutoka sayari nyingine, na kwa nini wengine wanampachika nadharia ya utani kwamba anatafuta njia ya kurudi kwenye sayari inayofahamika kwa jina la Mars, eti iliko asili yake. Hakika hayo yote ni maswali ambayo leo tutapata majibu yake. Kwa taarifa yako, jamaa anatisha kwelikweli kwenye ubunifu wa hali ya juu wa kisayansi, na pengine kuliko binadamu mwingine yeyote aliyewahi kuishi duniani tangu kuanzishwa kwa dunia hii. Falsafa kuu ambayo imekuwa ikimwongoza ni kuibadili dunia, na hiyo imemfanya kutajwa kuwa miongoni mwa watu wachache sana wenye akili zaidi kuliko wote duniani, tena wanaoishi katika karne ya 21. Na pengine hata wewe unayenisikiliza huenda ukawa haupo kabisa kwenye listi nitakayoitaja. Na unaweza pia kujiuliza ni kwa nini bwana huyu Elon Musk ni nani? Ametokea wapi? Ni mambo gani makubwa anayoyafanya mpaka kumfanya awe mtu muhimu na anayeheshimika zaidi kiasi hiki? Yaani duniani kote anayeheshimika kwa masuala mazima ya sayansi na teknolojia. Unafahamu sababu au bado unabaki na mimi ili nikujuze zaidi? Basi tuwe pamoja. Elon Musk ni nani? Alipozaliwa Juni 28 mwaka 1971 kutoka kwa baba yake anayefahamika kwa jina la Errol Musk, mhandisi na tajiri mkubwa sana kwa wakati huo, raia wa Afrika ya Kusini, na mama yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Maye Musk, mwanamitindo mwenye asili ya Canada, aliyepewa jina la Elon Reev Musk FSR. Hiyo ilikuwa ni Pretoria, Afrika ya Kusini, ambako baba yake alikuwa akifanya shughuli za uhandisi wa vifaa vya kielektronic, urubani pamoja na unahodha. Hapo ndipo safari ya maisha ya Musk ilipoanza. Akilelewa pamoja na kaka yake alikuwa anafahamika kwa jina la Kimbal, pamoja na dada yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Tosca. Katika umri wake wa utoto, inaelezwa kwamba bwana Musk alikuwa akipenda sana kucheza peke yake, akiwa kimya kabisa kiasi kwamba kuna wakati wazazi wake walihisi kwamba pengine alikuwa na matatizo ya kusikia, na baadaye akapelekwa kwa daktari kufanyiwa uchunguzi, lakini hakubainika kuwa na tatizo lolote. Alianza shule, lakini huko akakutana na changamoto nyingine nyingi. Licha ya uwezo wake mkubwa darasani, bwana Musk alikuwa na umbo dogo kuliko wengine wote wa umri wake. Alikuwa mkimya na alipenda sana kujisomea vitabu mbalimbali, jambo lililosababisha awe anaonewa sana na wenzake. Inaelezwa kwamba wakati fulani amewahi kupigwa na kundi la watoto wenzake, wakamsukumia kwenye ngazi akaporomoka na baadaye kupoteza fahamu. Na hapa na nukuu baadhi ya maneno ya kaka yake bwana Kimbal akisema kwamba watoto wenzake walikuwa wakimpa wakati mgumu sana. Unajua kabisa unaonewa, lakini kesho ni lazima tena uende shuleni na unaenda kukutana na wale wale waliokuonea. Ilikuwa ikimuuma sana na kumsumbua sana kichwa chake.
Lakini nashukuru Mungu alifanikiwa kusonga mbele. Hayo ni baadhi tu ya maneno ya kaka yake Kimbal wakati akizungumza na gazeti la Business Insider kuhusu maisha ya mdogo wake bwana huyo Musk. Hali hiyo ilizidi kumfanya awe anajitenga sana muda mwingi, huku akionyesha kuwa na shauku kubwa sana ya kuvumbua vitu mbalimbali. Alipofikisha umri wa miaka 10, wazazi wake walipeana talaka. Akachukuliwa tena na mama yake na kwenda nchini Canada, huku maisha yakiwa yanaendelea. Ni katika kipindi hicho alianza kuonesha mapenzi makubwa kwenye elimu ya kompyuta. Akawa anajifunza mwenyewe mambo mbalimbali ikiwemo programming. Na alipofikisha umri wa miaka 12 tayari alikuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza programu mbalimbali zile za kompyuta. Akafanikiwa kutengeneza game akiwa na umri wa miaka 12 na kuvunja rekodi ya mtaalamu wa kompyuta mwenye umri mdogo zaidi baada ya kugundua video game iliyopewa jina la Blaster. Alipofikisha umri wa miaka 15 alichoshwa sana na uonevu wa wanafunzi wenzake. Ikabidi bwana huyu aamue kuanza kujifunza mafunzo ya kareti pamoja na mieleka, na sasa akaanza kuwa tishio miongoni mwa waliokuwa wakimwonea hapo awali. Dawa ya moto ni moto siku zote. Inaelezwa kwamba baada ya kuachana na baba yake Musk, mama yake alikuwa akifanya kazi mpaka tano tofauti tofauti, tena kwa wakati mmoja tofauti tofauti, ili tu kuitunza familia ya watoto watatu aliozaa na mumewe huyo. Mama yake pia alikuwa mtaalamu wa masuala ya lishe. Yaani kiufupi, familia hii ilitukuka na vipaji lukuki. Baada ya kuhamia nchini Canada, aliendelea na masomo yake na baadaye akajiunga na chuo kikuu kilichokuwa kikifahamika kwa jina la Queen's University. Na miaka mitatu baadaye alihamia nchini Marekani. Alikwenda kujiunga na chuo kikuu cha Pennsylvania ambako alifanikiwa kuhitimu masomo ya fizikia na biashara, yani physics pamoja na biashara. Hizo ndizo zilizokuwa ndoto za Bwana Musk, kwenda kusoma nchini Marekani, na inaelezwa kwamba aliwahi kabisa kugombana na baba yake mzazi ambaye alimtaka abaki Afrika ya Kusini baada ya kupeana talaka na mama yake, lakini mwenyewe aling'ang'ania kwenda Canada. Hii inaonekana wazi hapa Bongo inapotokea pale baba na mama wanapotalakiana. Unaona mtoto anakuwa na mapenzi fulani hivi kwa mama, lakini baba na mind. Lakini mwisho wa siku tunayaona, mtoto lazima atakwenda kwa mama. Lakini kwa upande wa bwana Elon Musk hakung'ang'ania kwa sababu anakupenda Canada. La hasha, ndoto zake zilikuwa ni kuja kusoma nchini Marekani, na aliamini kabisa itakuwa rahisi zaidi kwake kutimiza ndoto zake akitokea Canada, na hicho ndicho kilichotokea. Baada tu ya kuhitimu katika chuo kikuu cha Pennsylvania, alijiunga na chuo kikuu cha Stanford, nacho hicho kipo nchini Marekani. Lakini baadaye aliamua kuachana na masomo ya chuo. Ndiyo, aliamua kuachana na masomo ili atimize ndoto kubwa zaidi katika maishani mwake. Na inaelezwa kwamba kipindi anaacha chuo tayari alikuwa amefungua kampuni yake ya Zip2 Corporation kwa kushirikiana na kaka yake Bwana Kimbal, na hakuacha chuo ili akazurule mitaani. La hasha, aliacha chuo ili apate muda wa kutosha kusimamia kampuni hiyo. Na hii ndiyo safari ya mafanikio ya Bwana Elon Musk. Kampuni aliyoifungua na kaka yake ya Zip2 Corporation ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwezesha malipo ya kimtandao. Naam, ni katika kipindi hicho cha mwishoni mwa miaka ya 90 ndipo matumizi ya kompyuta yalipoongezeka kwa kasi duniani kote, ambapo bado kulikuwa na tatizo mahali watu wengi walikuwa wakitaka kununua vitu online na hakukuwa na mfumo wowote mzuri ambao ungerahisisha kazi hiyo. Mambo yakawa magumu, lakini kwa Elon Musk na kaka yake, hiyo ilikuwa ni fursa ya kupiga hela ndefu mpaka leo hii. Hilo lilifanikiwa kwa sababu sasa kampuni ya Zip2 iliwawezesha wateja kuwa na uwezo wa kulipia bidhaa mbalimbali online. Jamaa wakaanza kuogelea kwenye utajiri mkubwa ndani ya muda mfupi sana. Na baadaye Elon Musk aliamua kuuza share zake katika kampuni ya Zip2, huku pesa alizozipata akaanzisha kampuni nyingine ambayo pia ilikuwa ikihusika na masuala ya miamala, tena miamala ya kielektronic. Na hii si nyingine bali ni X.com ambayo ilianzishwa mwaka 1999. Ni kampuni hii ndiyo baadaye ilikuja kubadilisha mfumo wa utendaji kazi wake na jina. Na hapo ndipo ilikuja kuzaliwa kampuni mpya kabisa iliyokuwa inafahamika kwa jina la PayPal, mtandao mashuhuri zaidi duniani kote kwa ajili ya kufanyia manunuzi online. Jamaa aliendelea kutengeneza pesa ndefu kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, na baadaye akaja kuiuza PayPal kwa kampuni nyingine kubwa iliyokuwa inafahamika kwa jina la eBay kwa gharama ya dola za Kimarekani bilioni 1.5. Narudia tena, dola bilioni 1.5. Unajua kibongobongo ni shilingi ngapi hizi? Ni trilioni 3.5. Wacha kabisa kufanya masahara.
Inaelezwa kwamba mkwanja huo sasa ulimpa nguvu Bwana Musk ya kubadili dunia kadri awezavyo. Na hapo ndipo mamiradi makubwa ya mabilioni ya fedha yalipoanza kutekelezwa, ikiwemo matengenezo ya rocket, kuwa na satellite, kutengeneza magari ya umeme na mbwembwe nyinginezo nyingi anazoendelea kuzifanya mpaka hii leo. Na mnamo mwaka 2002 Elon alianzisha kampuni nyingine ya SpaceX, ambayo mwanzo kabisa wa makala hii nimekueleza kwamba ndiyo iliyofanikisha safari ya kwanza binafsi ya kwenda kwenye kituo cha anga za juu cha kimataifa, yani International Space Station, tena wiki chache tu zilizopita. Lakini pia mwaka 2003 Bwana Musk alianzisha kampuni nyingine ya Tesla Motors, ambayo baadaye ilibadilishwa na kuwa Tesla Inc. Kwa taarifa yako, kampuni hii ni miongoni mwa makampuni zinazoongoza kwa ugunduzi wa teknolojia mpya duniani kote. Tesla ndiyo waliogundua magari ya kisasa yanayotumia umeme. Tesla hii ndiyo iliyogundua magari yanayojiendesha yenyewe bila dereva. Tesla hii hii ndiyo iliyogundua treni ya kasi ya ajabu duniani kote inayofahamika kwa jina la Hyperloop na kadhalika. Ni Elon Musk huyu ndiye ambaye baada ya kuchoshwa na foleni za magari kwenye miji mikubwa duniani kote, alikuja na wazo jipya la kutengeneza barabara za chini ya ardhi kupitia kampuni yake ya The Boring Company. Kinachofanyika ni kwamba kampuni hii inaingia mkataba na serikali, na kwa kuanzia tayari majimbo kadhaa nchini Marekani yameingia mkataba na kampuni yake. Kisha baada ya hapo zinachimbwa barabara za chini kabisa ya ardhi, yani mita kadhaa tu kutoka juu ya usawa wa bahari. Yani huku juu shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini mita kadhaa chini ya ardhi ujenzi unaendelea. Barabara kubwa na za kiwango cha kimataifa zinajengwa, lengo likiwa ni kuhakikisha kuna kuwa na njia ya haraka ya kumfanya mtu afike mahali fulani bila kulazimika kukaa foleni. Na huyo ndiye Bwana Elon Musk. Dhamira yake ilikuwa ni kuibadili dunia na hakika ameweza. Amewezesha mabadiliko makubwa kwenye masuala mbalimbali, kuanzia kwenye mawasiliano mpaka teknolojia. Na kama bado huamini jamaa anaobadilisha ulimwengu, sikia hii. Kampuni ya SpaceX inayomilikiwa na Elon Musk ipo kwenye majaribio ya mwisho mwisho ya mradi wake mkubwa wa kusambaza internet ya bure duniani kote kwa kutumia satellite maalum iitwayo SpaceX Starlink, ambazo tayari zimesharushwa nje ya dunia na kukaa kwenye mzingo wake. Hapa kama na waona wabongo wanavyosubiri internet ya bure ili tu waendelee kukaa Insta kuanzia asubuhi mpaka usiku sana. Wabongo nimewashindwa. Kwa majaribio tu zimerushwa satellite 60, lakini malengo ni kurusha satellite 12,000 ambazo zitakuwa na uwezo wa kufanya watu wote duniani kuwa na uwezo wa kupata internet bure kabisa. Sasa vita iliyopo ni kati ya wasambazaji wa internet na data, ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakijipatia faida kubwa kwa biashara hiyo. Itakuwaje kama ukiwasha data kwenye simu yako tu, mambo yanaenda fureshi kabisa bila kulipia bando la internet? Kama nawaona ndugu zangu wa Bongo, bila shaka sasa umeanza kumwelewa Bwana Elon Musk, lakini hiyo ni kama tone tu ndani ya bahari. Ipo miradi mingine mikubwa ambayo hakika inakwenda kuibadilisha kabisa dunia na kuwa kitu kingine kabisa chenye muonekano wa kuvutia zaidi. Hakika yajayo yanafurahisha, ngoja tu yasubiri. Miaka michache baadaye itakuwa ni kitu cha kawaida kukutana na gari likiwa linajiendesha lenyewe, tena bila dereva. Hiyo ni akili ya Bwana Musk, lakini tayari katika nchi zinazoendelea magari ya aina hii yapo, yakiwa yanatengenezwa na kampuni ya Tesla, ambayo ni miongoni mwa kampuni kibao zinazomilikiwa na binadamu huyu wa aina yake. Miaka mingine michache baadaye itakuwa pia ni kitu cha kawaida kuwa na treni zinazopita chini ya bahari, tena kwa kasi kubwa zaidi ile ya mwanga. Watu waliosoma physics hapa wananipata vizuri ninapozungumzia mambo ya speed ya light, yani speed ya mwanga. Wataalamu wanaiita supersonic. Yani huko tunakokwenda haitakuwa ajabu tena mtu aliyepanda treni ya umeme, yani Hyperloop, kuwahi kufika safari yake kabla ya mtu aliyepanda ndege. Hey, nasema tena, yajayo ni makubwa, ngoja tuyasubiri. Tukija kwenye suala la usafiri wa anga za mbali, baada ya kufanikisha safari ya kwanza ya chombo cha Falcon 9, Musk na vijana wake wapo bize kuumiza vichwa mpaka leo hii. Na sasa wapo kwenye project ya kutengeneza roketi kubwa yenye uwezo wa kubeba mzigo mzito kuliko hata roketi zote duniani. Huku lengo la project hiyo ni kufanikisha kusafirisha mizigo mikubwa na mizito, tena mizito zaidi, kutoka duniani kwenda kwenye sayari nyingine na kupitiliza kabisa kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu, yani ISS, na kurudi tena duniani. Ndugu yangu, usije kushangaa siku jamaa akavumbua teknolojia ya kulifanya jua liwe linachomoza magharibi na kuzama mashariki. Hey, ni utani tu ndugu zangu.
Lakini najua ulikuwa hujui, lakini sasa ulishapata mwanga na kumfahamu vizuri. Na huyo ndiye Elon Musk, binadamu kutoka sayari nyingine, anayefahamika kwa jina la utani kama mchawi wa teknolojia duniani. Imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo ile akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Nimesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.